Kuna aina ya vita ambayo unajipigania wewe pasina kujua kwamba Mungu amekuwekea jeshi kubwa sana ambalo lipo kwa ajili ya kukupigania. Ni kazi yako wewe kuomba ama kuagiza. Kwa nini ninasema hivyo? Asilimia kubwa ya Wakristo hawana elimu ya namna ya kuagiza malaika, lakini washirikina unaopambana nao wao wanayo elimu ya namna ya kuagiza mapepo, ya kuagiza majini. Si kila vita unaopigana na adui zako ni wao wanaingia kwenye ile battlefield. Mara nyingi wao wanaagiza entities, wanaagiza vyombo vyao, wanaagiza roho zao, wao wakiwa wamerelax. Sasa wewe kama Mkristo, kwenye kila aina ya vita unasonga front. Wewe kama wewe unasahau ya kwamba Mungu amekuwekea mfumo kwa ajili ya kushinda hiyo vita. Unasema mtumishi, imekaaje? Yesu anazungumza na Petro, anamwambia rudisha upanga wako alani mwake. Maanake kuna mahali, kuna aina ya vita utakiwi kujipigania wewe kwa akili yako, ila unatakiwa kuagiza. Ndio maana Yesu anazungumza, anasema, je, mimi siwezi kumwomba Baba yangu akanipa majeshi 12 ya malaika? Manake nini anachosema? Kuna aina ya vita nyingine inapokuja kwenye maisha yako, ni jukumu lako kumwomba Mungu na ni haki yako kupewa kundi la malaika ambao watasimama kwa ajili yako na kukupigania. Bwana Yesu asifiwe.